Nijaposema kwa lugha kwa wanadamu na malaika, kama sinao upendo, mimi si kitu kabisa. Nijaposema kwa lugha kwa wanadamu na malaika, kama sinao upendo, mimi si kitu kabisa.
Shalom, shalom. Tunaendelea na kitabu chetu kitakatifu cha Yohana. Wacha tuendelee na kumi na ngapi? 16 hapa. Hiki kitabu kitakatifu cha Yohana. Kwanza ngoja nimalizie ile dini. Haleluya. Hii ni sehemu ya pili ya mahubiri ambayo yamepita. Ribrisai God masi. Lora itai masi. Hii ni mwendelezo, yani sio sehemu ya pili bali ni mwendelezo wa mahubiri ambayo yamepita. Yohana 19:32. John 19:32. Yohana 19:32. Maandiko yanasema, basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Kwa nini wezi walivunjwa miguu? Miguu katika roho inamaanisha injili zao zilivunjwa na askari. Askari katika roho inamaanisha mapepo. Ni fumbo la kumaanisha mapepo. Ukiota polisi wanakukimbiza, those are demons running after you. Ndio maana Umoja wa Mataifa ni askari. Ndio maana askari ni watu ambao hawaipendi haki sana. Na ukiwaona kwamba, sisemi kwamba ni watu wabaya, lakini kulingana na maagizo ya shetani kwenye idara hiyo ya serikali ambayo serikali mwenyewe haonekani. Serikali huyu hayupo hata hapa duniani. Serikali yupo kuzimu. Serikali yupo kuzimu, anaendesha makanisa akiwa kuzimu. Ndio maana kuna makanisa ya serikali. Mtashangaa kwamba manabii wa uongo wanaitwa Ikulu, manabii wa uongo wanaenda kuomba Ikulu, maana wanamuomba baba yao. Baba yao ndo kiongozi wa taifa, baba yao ndo kiongozi wa mtaa, baba yao ndo wanaenda kumbariki baba yao, maana wao wanamtumikia Mungu mmoja ambayo ni devil worshipper. Kwa hiyo askari wakaenda wakavunja miguu ya mwizi ambaye alisema Bwana unikumbuke paradiso, akakubaliwa, na wanavunja mwizi aliyekataa. Na waambieni nini? Hizi dini mbili zitavunjwa tu, zitavunjwa tu na askari, maana hazina uwezo wa kimungu ndani yake. Mungu haambatani pamoja na Wakristo wenye dhambi hawa. Mungu haambatani pamoja na Waislamu. Waislamu pia ni wabaya sana. Mimi nilikuwa nadhania Waislamu, oh, nabii Subhanahu wa Ta'ala akasema tuwe watu wema, tupate kutenda haki, tuirithi pepo huru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa karibu na ndugu Muislamu, lakini alinitendea ubaya sana. Nikagundua kumbe Waislamu ni wabaya tu kama Wakristo, ni wenye roho chafu, ni wenye uchafu tu kama Wakristo. Dhambi za Kiislamu zimesitirika, maana ni watenda dhambi kwa siri, lakini Wakristo wanatenda kwa wazi. Maana mtu ambaye anatenda dhambi kwa wazi ni mtu ambaye anaweza kuokoka vizuri, maana uokovu wake ni wa kweli, kwa kuwa yeye anaishi, he is real, yani si feki. Muislamu ni mtu mwenye matendo mema feki, ana feki matendo mema. Mkristo ni kama anaishi dhambi, atakupita amesuka minywele, atakupita amenyoa midenge, atakupita amevaa nguo za kuminya. Muislamu atakupita na kanzu, subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu, lakini ndani yake ni mwizi, ndani yake ni muuaji, ndani yake ni mtu mbaya sana. Ndio maana ni vigumu wao kutubu, lakini wanaweza kutubu kwa nguvu za Mungu, maana pia nao ni wanadamu wa kufa tu. Nasema wakavunjwa miguu, maana injili zao zitaharibiwa. Itabakia moja tu ambayo yeye hakuvunjwa miguu, na unamjua ni Bwana Yeshua wa Wayahudi. Na pia Bwana Yeshua wa mataifa hatavunjwa. Injili hii itadumu vizazi na vizazi. Kama yule ilikaa miaka 2000, sasa hivi ni miaka 2000 na upuzi juu. Bado injili ipo moto tu, bado kusulubiwa kwake kupo moto tu. Lakini sasa hivi nani anakumbuka Masadukayo na Mafarisayo? Nani anawakumbuka? Hakuna.
Na hata baada ya kuhubiri kwangu hakuna atakayekumbuka Muislamu wala Mkristo. Itakumbukwa tu wana wa YESHUA. Haleluya. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli. Naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Yaani alipofikia YESHUA hakumvunja miguu, lakini aliwavunja wezi miguu. Haleluya. Makanisa yenu yatavunjwa tu. Ndio maana siku za corona si makanisa yalizuilika kweli. Kuna nabii alisimama akasema nitaabudu kweli. Yalifungwa kweli yakatii, kwa sababu wao ni mijinga, mishetani tu. Watu ambao hawamjui Mungu, wanakurupuka tu. Nimeokoka, nimeokolewa. Umeokolewa na nani? Nani aliyekuokoa ambao hakai ndani yake? Hakai ndani yako. Na alisema nilikuwa mgeni msinikaribishe, hujamkaribisha. Lakini yeye ambaye amemkaribisha hata huwa ajisifu nimeokoka. Maandiko yanasema kwenye Mithali ya kwamba wenye busara husitiri maarifa, bali wapumbavu hutangaza upumbavu wao. Yaani waliookoka, upumbavu ni dhambi. Biblia inasema dhambi ni upumbavu, wenye dhambi ni wapumbavu, kwenye kitabu cha Mhubiri. Kwa hiyo dhambi, wenye dhambi hutangaza dhambi zao. Tumeokoka, Yesu anatenda, na umesuka nywele zinacheza cheza tu. Msherati tu, tumeokoka, ana worship. Why are you worshiping? Mwanadamu mwenye hila ndani yake. Maandiko amesema kumsifu Bwana kuna wapasa wanyofu wa moyo, wasafi wa moyo. Imesema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi. Usafi wa moyo huja kwa toba na utakatifu, kisha Roho wa usafi ambaye ni Roho Mtakatifu atajaa ndani yako. Kama huna Roho Mtakatifu, hao unamsifu aje? Wamsifuo Bwana sio wafu, Zaburi inasema. Mtu asiyejifunza utakatifu, asiyejua utakatifu, acha hata kujazwa na Roho, asiyeujua utakatifu ni mfu. Kwa hiyo wewe ni mtu aliyekufa anayemsifu Mungu anayeishi hai. Yohana 14 mstari wa 6, maandiko yanasema YESHUA akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hii Masai Grisa baya, Holy Glory Side. YESHUA akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sikiliza YESHUA, na ni msalaba mitatu. Msalaba mmoja unasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani Mkristo haendi kwa Baba ila kwa njia ya mahubiri ya mwana wa Adam, Bwana YESHUA aliye hai. Haleluya. Na tena hapa kuna ufunuo mkubwa. Sikiliza, mimi ndimi njia. Njia ni nini? Njia ni dunia. Njia ni dunia. Dunia ni nini? Dunia ni udongo, udongo, si ndio? Udongo na mili yetu imetengenezwa kwa wenyewe kwa udongo. Yaani anasema mimi ndimi mwili. Mimi ndimi mwili. Kweli ni neno la Mungu. Baba walijue kweli, kweli neno lako. Yohana 17:17. Kweli ndilo neno lako. Kwa hiyo kama neno ni kweli, na maandiko anasema huyo Roho sitawaacha yatima, bali nitawaachieni huyo Roho atokae katika kweli. Roho wa kweli. Yaani Roho Mtakatifu ndiye kweli. Kwa hiyo mimi ndimi mwili, Roho Mtakatifu na uzima. Uzima ni Baba. Maana anasema Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu, bali amini na waambieni, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Kwa hiyo mimi ndimi mwili, Roho Mtakatifu na Baba. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani yeye ndo combine. Yeye ndo Roho Mtakatifu, yeye ndo mwana wa Mungu, yeye ndo Mungu. Lakini yeye ni mtu mmoja. Yaani anasema nina mwili, Na roho na Roho Mtakatifu. Hizo ni vitu ngapi? Tatu. Kama wewe una mwili wa damu na nyama, uko na roho, umejazwa na Roho Mtakatifu, hiyo ni ngapi? Tatu. Lakini wewe ni watatu kwa mmoja? Hapana, si ni mtu mmoja. Yesu mwana wa damu ni Mungu. Tunaendelea, inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Amwaminie, amwaminie, amwaminie. Haleluya! Nataka mpate kitu hapo. Amwaminie. Hebu rudia, amwaminie. Ingia akilini. Amwaminie. Marko 16 mlango wa 15. Marko anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asipotee inamaanisha awe na uzima wa milele, inamaanisha aokoke. Amwaminie, sikiliza, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amin. Nendeni mkahubiri Injili. Injili ndio inaokoa. Nikikuhubiria Injili, aaminie na kubatizwa. Ukiamini Injili, Injili yenyewe itakubatizwa, ataokoka, itakubatiza tu Injili yenyewe. Yaani itakufundisha mema na mabaya. Itakufundisha utakatifu nao fundisha huu ukiamini Injili. Na mwana wa pekee amwaminie asipotee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukimwamini mwana wa damu na mahubiri yake, mahubiri yenyewe yanakubatiza tu na kubatizwa. Inamaanisha aaminie na kubatizwa. Ukiamini na usipobatizwa huwezi kuona uzima wa milele. Unaaminie na kubatizwa, unabatizwa kwa injili yenyewe tu. Yaani unabatizwa kwa maji katika neno. Yaani inamaanisha unajifundisha neno la Mungu, unafundishwa mpaka ni kama umetumbukizwa ndani, ukazama ndani ya neno la Mungu kabisa, kisha unabatizwa na moto, unabatizwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana aaminie na kubatizwa, atabatizwaje? Atabatizwa kwa moto na Roho Mtakatifu, ataokoka. Moto ni neno, alafu atajazwa na Roho Mtakatifu. Kubatizwa kwa neno ni kufundishwa neno, alafu utajazwa na Roho Mtakatifu, utaokoka. Ndio maana asipotee. Lakini asiyeamini, inamaanisha ukimwamini tu Yeshua na mahubiri yake umesamehewa dhambi. Mwana wa damu, Biblia ikasema Baba amenipa uwezo wa kusamehe dhambi duniani, mamlaka ya kuwasamehe dhambi duniani. Ndio maana ukiamini tu umesamehewa. Unaanza sasa safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni nini? Ni safari ya kutafuta utakatifu. Lakini huwezi okoka, unaniamini, unafuatilia mahubiri yangu na unaendelea kuomba, Baba unisamehe, unitakase, nimetenda dhambi, nimekukufuru Mungu, unitakase, mimi ni msherati, mimi ni muongo. Inapaswa Baba nisaidie niishi maandiko yako. Imeandikwa ya kwamba mwana wa damu anaandaa kanisa kwa ajili ya siku za mwisho. Mimi nimekubali kuwa kati ya kondoo, nifundishe jinsi zaitrisika. Tayari Roho Mtakatifu amekuja. Nifundishe jinsi ya kuwa kondoo. Nimekuwa mwenye dhambi, nimezikataa dhambi zangu. Imeandikwa mwana wa damu amepewa uwezo wa kusamehe dhambi duniani. Tazama mimi nimemwamini yeye ili niweze kubatizwa kwa moto na Roho Mtakatifu. Tembea tu kwa maandiko ukiomba, sio kama maombi mpaka uombe muda mrefu. Tembea kwa maandiko ukiomba, hiyo ndio kutafuta utakatifu. Na unaishi sasa. Ishi maandiko yatakuwezesha kuomba. Kama hauishi maandiko matakatifu, utakuwa na muda mgumu sana kuomba. Maombi yatakuwa yanapotea. Lakini ukianza kuishi maandiko matakatifu, utaanza kupata maombi automatically. Maana maisha yako yatazaa maombi. Mnaishi maisha ya dhambi, ndio maana yanazaa maombi ya dhambi.
Ndio maana maombi yenu yamejaa, oh Bwana, mimi ni msherati, mimi ni muongo. Maana maisha yako ndo hayo, ndio maana yamezaa maombi mabaya. Lakini ukiishi maisha mema ya utakatifu, utaona maombi yako yakiishi hayo maisha yakizaa maombi matakatifu ya kwamba Bwana, imeandikwa, kila aliaminie, kila atakayeliitia jina lake siku za mwisho atapata kuokoka. Tuende hiyo kitabu cha Matendo, nakipenda sana sana. Kwa hiyo ukishaamini utaokoka. Ukiokoka na ishara zitakufuata. Endelea kusoma kitabu hiki utapata ishara hizi zitakufuata. Kuna lugha na mambo mengine, lugha, magonjwa na nini. Lakini aaminie na kubatizwa, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Lazima pia ubatizwe kwa moto kwanza ndo ujazwe. Tunaenda kwenye Matendo ya Mitume. Nataka kusoma hicho kitabu sana sana. 10, Matendo ya Mitume 10:43. 10:43 maandiko yanasema, huyo manabii wote humshuhudia, huyo mwana wa Adamu, manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake, kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Huyo manabii wote humshuhudia kwa jina lake, kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa jina lake. Ndio nawasisitizia jina la YESHUA ni jina kweli. Ndio maana Biblia imezunguka tu kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina, jina lake, jina lake, kwa jina, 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 kumaanisha jina lina shida. Hata ninyi wa Kristo hapo jina lina shida hapo. Jina lina shida. Jina la kweli ni Bwana YESHUA, YESHUA aliye hai. Kwa hiyo kwa jina lake manabii wote humshuhudia. Manabii unaojua tu akina Isaya, akina Yohana, akina Mikaya, manabii wote ambao hata waliandika vitabu, wengine hawakuandika, wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kila amwaminie. Kuna kitu kikubwa sana katika kumwamini mwana wa Mungu. Asipotee bali awe na uzima wa milele. Tuone nani alishawahi kuamini akaokoka. Matendo ya Mitume 10 tu hiyo, Matendo ya Mitume hiyo 10:34. Tuone nani alishawahi kumwamini. Wanavyosema kwa Biblia kila aaminie ataokoka, akaokoka kweli. Tuone sasa kweli andiko hilo lishawahi kuzaa matunda, ndio tunakuwa na uhakika litazaa tena kwetu. Sikiliza hapa 34 inasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Riba ya kaide sekla lidesai. Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Baada hapo nishawahi kufundisha kitu kinachoguza hapo, baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Habari za YESHUA wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini, walimsulubiwa. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika. Inaendelea hapa chini, nataka kugusia pale ambapo sasa akaendelea kuwahubiria akida naitwaje, Kornelio. Akaendelea kumhubiria Kornelio na nyumba yake. Tuone baada ya Kornelio kuamini haya mahubiri ya Petro, aaminie, akaamini jina la YESHUA wa Nazareth na akaamini kazi zake na uwepo wake. Nini kilitendeka? 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuwa pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa. Kipawa.
Cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Kwa hiyo kwa wewe kuwa kwamba umemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, tutakusikia ukinena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Haleluya. Hii ndio sasa ile Biblia imesema aaminie. Aaminie atafanya nini? Atabatizwa na kuokoka. Atabatizwa. Kwa hiyo hao waliamini, wakabatizwa na yale maneno ya Petro. Kisha wakafanya nini? Wakabatizwa tena na Roho Mtakatifu. Wakabatizwa kwa moto, kisha Roho Mtakatifu. Wakawasikia wakinena kwa lugha. Kwa hiyo kama una Roho Mtakatifu wa Mungu, tutakusikia kwa lugha. Lakini kwanza lazima maandiko matakatifu yatimie kwako. Sitaki mtu hapa awe na tamaa ya Roho Mtakatifu hata siku moja. Roho Mtakatifu huja mwenyewe kwa muda wake, kwa siku yake, kwa saa yake mwenyewe, pasipo kukumbukwa ama kukumbushwa. Usimkumbushe Mungu anapaswa kukujaza. Mkumbushe Mungu unapaswa kuishi maisha, akupe nguvu za kuzidi kutenda utakatifu. Mnaomba vibaya. Watu utaomba Mungu, ninataka kuishi utakatifu, nijaze utakatifu. Hapana, Mungu nisaidie, nizidi kutenda utakatifu, nizidi kuyaishi maandiko yako, nitie nguvu nisikate tamaa, nizidi kukupendeza katika matendo yako matakatifu. E Bwana, nakusihi uitie mifupa yangu nguvu, tia akili yangu mamlaka na nguvu, nipate kuelewa maandiko yako matakatifu. Yafumbue masikio yangu yasiwe mazito kuelewa sauti ya mwana wa Adamu. Kinywa changu, e Bwana, ukakichunguze na ukijue. Maneno yangu Bwana uyapepete kabla hayajatoka kinywani mwangu. Unaona Biblia Zaburi zinaingilia, masikio Isaya ameingilia. Akili yangu Bwana ukaijaze maandiko matakatifu. Nisaidie ninapong'ang'ana ya kwamba maandiko, ya kwamba habari ya hukumu ya dhambi ijae ndani yangu. Nisaidie akili yangu ikaijaze. Kwa hiyo imeandikwa kwamba Roho Mtakatifu atawasaidia na kuwafundisheni kwa habari ya hukumu ya dhambi. Unaona, maisha yako ndo maombi yako. Ukiishi dhambi utakuwa kila siku, nisamee, nitakase, mimi ni msherati, mimi ni mzinzi. Ndo maombi ya makanisa kwamba ndo toba, kwa sababu maisha yao yanazaa maombi yao, na ndo maombi mataga, na ndo maombi machafu, matapishi. Lakini ukiishi utakatifu na maandiko, maombi yako yatakuwa maandiko tupu. Na kuhakikisha ukiomba dakika 2, mbingu imesikia paka na leta moja moja. Baba unitukuze. Ndio maana ukiona kwenye kitabu cha Yohana 17:17, Yohana 17 kuanzia penyewe, utaona maombi ya Bwana Yeshua yalikuwa mafupi lakini yenye kusikiwa. Angalia pale penye ufufuo wa Lazaro, aliinua tu macho akasema, Baba nakutukuza kwa sababu wewe wanisikiliza. Na asema maneno haya ili makutano apate kusadiki ni wewe uliyenituma. Na akafufua. Nasema Petro alipiga magoti, aliwatoa watu nje. Matendo ya Mitume, pale kwenye nyumba ya Dorcas alikuwa amefariki. Akapiga magoti na akaomba tu dakika kidogo, dakika tu hata rusekunde kuomba tu. Na akaamka akasema, Dorcas ondoka, na akaondoka. Hallelujah, glory. Maisha yako ndo muhimu sana kwenye maombi. Maisha ndo muhimu, hata maisha ndo yatakupeleka mbinguni. Na pia maisha ndo muhimu sana, yanazaa maombi. Maisha yako yatazaa maombi yako. Ndio maana tujitakase mbele za Bwana, tumuombe Bwana atufunue, Bwana atupe kibali. Hayo ndio maisha yenu ya uchafu. Ndio maana maombi yenu ni machafu. Lakini maisha yenu matakatifu, maombi yenu yatakuwa matakatifu. Maana kimjazacho kitamtoka. Hata katika maombi, kikujazacho zikiwa ni dhambi, zitakutoka katika maombi. Zitakutoka. Ndio maana utatumia muda mwingi kutajataja dhambi mbele za Mungu, wakati umesahau Biblia imesema ya kwamba dhambi zenu Dhambi zenu zipo wazi mbele za Bwana Mungu aliye hai. Haleluya. Tunaendelea. Nimewaeleza mfano wa mtu aliyeamini. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu. Ina maana Mungu hakuvaa mwili katikati ya wanadamu ili awahukumu wanadamu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bali wanadamu, ulimwengu ni wanadamu. Toa ulimwengu unaweka wanadamu. Toa ulimwengu unaweka wanadamu. Hivyo ndio Biblia inatafsiriwa. Penye kuna ulimwengu unaweka mwanadamu na unarudia hiyo sentensi. Hiyo ndo venye Biblia inatafsiriwa. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye, na ulimwengu ni wanadamu. Bali wanadamu waokolewe katika yeye. Mwana wa Adamu ndiye anaokoa peke yake, hakuna kitu kingine, hakuna mtumishi mwingine, hakuna vitu vingine. Wote ni jehanamu. Maana hata wao wenyewe katika siri wako kama Nikodemo. Nikodemo alijua katika moyoni mwake ya kwamba mimi sitaingia mbinguni. Ndio maana anamuuliza, nitafanyaje? Nizaliwe niingie tumboni nizaliwe? Nifanyeje? Yaani alikuwa anataka kuingia mbinguni, lakini anajua kwamba sitaingia. Huyu ndo anaweza kuniingiza. Haleluya. Uokolewe. Amwaminie yeye hahukumiwi, yani hatahesabiwa dhambi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Jina, mmesikia jina kila saa. Mtu asitumie Yesu, tumia YESHUA. Basi kama hutaki YESHUA, wacha, nenda katumie Yesu tena, utoke kwa hii channel. Period. Sitaki kung'ang'ana na mbuzi. Mmesikia mbuzi? Matendo ya mbuzi hayafanani na Biblia. Kwa hiyo wewe kama matendo yako hayafanani na Biblia na hautaki Mungu, sina nafasi. Kuna watu hapo wanamtaka Mungu sana. Kwa hiyo waache kondoo waburudike. Kama wewe ni mbuzi unakula matawi, sisi kondoo tunakula nyasi. We are grazers. Wewe uko browsers. Enda kwa browsers wenzako. Mbuzi ni mtu asiyeamini. Hakuna dhambi kubwa kama kutoamini. Dunia inaangamia kwa sababu ya kukosa kuamini. Maana ingekuwa kila mtu anamwamini mwana wa Adamu na anaamini msalaba kweli kweli kwa matendo, dunia haingekuwa inavyokaa sasa hivi. Kwa hiyo mtu unasema dhambi zitakutupa jehanamu. Sio dhambi, ni kutoamini kutakutupa jehanamu. Kutoamini kutakutupa jehanamu. Ndio maana Biblia inasisitiza aaminie, aaminie, aaminie. Asiyeamini atahukumiwa. Hata Biblia inasema amekwisha kuhukumiwa. Sikiliza hapo. Amwaminie yeye hahukumiwi, inamaanisha hahesabiwi dhambi. Maana mwana wa Adamu ukimwamini tu, huyu ni mwana wa Mungu, ni Mungu katika mwili, dhambi zinasamehewa. Anza kujifunza maandiko anayokufunza, omba sasa. Ukianza kuishi hayo maandiko, utaanza kuomba sasa kulingana na mapenzi ya maandiko ambayo unayaishi, ambaye ndio Mungu. Hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha, sio kwamba atahukumiwa. Amekwisha. Yaani usipomwamini mwana wa Mungu, tayari mbingu imekuhesabu utatupwa jehanamu. Sio kwamba unaenda kanisani kuomba asiyemwamini mwana wa Mungu tayari mbingu imekuhesabu utaingia jehanamu. Yaani wamejua hii ni mali ya kuzimu. Amekwisha. Kwa hiyo Mafarisayo walikuwa tu wanapingana, wanafunga, wanaomba, lakini tayari wamekwisha kuhukumiwa. Wamekwisha kuhesabiwa wana wa jehanamu kwa kutokuamini. Maana Mungu ni imani. Imani ni bayana ya mambo yajayo, mambo yasiyoonekana, mambo ya kimungu. Haleluya. Amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Jina. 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 Lazima utumie YESHUA kuomba, kusoma Biblia. Kuna watu wanapata vigumu kutamka. Hata kusoma Biblia unapata umetamka tamka Yesu, bado hujafika viwango vya YESHUA. Viwango vya YESHUA, si unaona mimi hapa Biblia yangu inasoma Yesu. Lakini mmeniona Nikisoma Yesu mahali, YESHUA inakuja automatically. Sio kwamba uanze kubadilisha Biblia, badilisha ndani ya moyo wako. Sio kwamba uanze kuunderline Biblia unatoa Yesu unaweka, haikusaidii. Badilisha ndani ya moyo wako. Na unabadilishaje? Kwa matendo. Kwa matendo. Mungu anataka matendo kuliko chochote chini ya jua. Amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina. Jina hili litawatupa wengi jehanamu. Jina tu ndo uokovu wa mtu. Jina linatenda miujiza, linafufua. Jina hili linajibu maombi. Nasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitajibu, ili Baba atukuzwe aketie ndani yangu. Jina, ombeni lolote kwa jina langu, sio kwa jina la Yehova, sio kwa jina la Mungu, Baba wa majeshi, Bwana wa mabwana, kwa jina langu. Jina la YESHUA linajibu maombi, ndio linajibu mbio sana. Alafu aaminie jina hilo, wote manabii humsema Matendo, wote manabii humsema habari zake, kwa kila aliaminie jina hilo ataokoka, na itakuwa siku za mwisho kila aliitaye jina lake atapata kuokoka. Yaani jina tena linaokoa, linakuzuia kutupwa jehanamu, linajibu maombi, linakuzuia kutupwa jehanamu. Jina tena mahali imesema aliaminie jina pekee hahukumiwi, yani hukumu haiko kwako. Yaani jina linatenda mambo mengi, jina linatenda miujiza. Petro akasema kwa jina la YESHUA wa Nazareti inuka. Mafarisayo wanasema msihubiri kwa jina hili, wakawapiga. Jina ndio uokovu, ndio kila kitu. Jina. Mungu anajua mtu ambaye hampendi hawezi kubadilisha jina. Mtu ambaye alikuwa anamwamini Yesu vibaya na uongo uongo ndani yake hawezi kubadilisha jina. Ndio maana Mungu ana uhakika mtu akibadilisha tu basi sasa Mungu atasonga karibu naye sana. Lakini akikosa tu mbuzi. Sasa hiyo ndio hukumu ya kanisani. Akikosa kubadilisha, Mungu anamweka mbuzi, anawabagua sasa. Jina ndo linabagua. Ulidhani Mungu atakuja ati tumesimama kwenye uwanja mkubwa wanadamu wote, anakuja wewe songa huku, wewe songa huku, wewe songa huku, wewe songa huku. Mtashangaa wasomi wakiitwa mbuzi. Mtashangaa wenye madigri, maprofesa wa nini, matajiri wakiitwa mbuzi, maskini wataitwa mbuzi. Mtashangaa baadhi ya wasomi wakiitwa kondoo, matajiri wakiitwa kondoo. Sio kwamba maskini ataingia mbinguni, tajiri atatupwa jehanamu. Hapana, ni moyo wa mtu. Moyo ndio kila kitu. Kwa hiyo hukumu imeanzia kanisani. Yaani hukumu ndio hii. Jina, wale wa Yesu watajitenga, wa YESHUA watajitenga. Unajua wanajitenga, lakini huyu Yesu ambaye wanamwabudu, ukiwaambia sasa, hebu wekeni pesa, mpeni mchungaji wenu, mtumeni Nazareti ya Galilaya, muulize nani alizaliwa pale, watapata ni YESHUA, lakini wanang'ang'ania Yesu. Watapata wale wa Galilaya wanasema hapa aliyezaliwa sio Yesu Kristo, ni YESHUA. Unawaambia nendeni tu Israeli, watapata pia wanaabudu vibaya, inapaswa kuwa wanatumia YESHUA, maana huyo pia anaitwa YESHUA. Yaani mahubiri ndo yanakata sasa, mbuzi kondoo, mbuzi kondoo. Lakini sasa maajabu ya kutisha ni kwamba wale ambao tulidhani ndo kondoo, kumbe ndo mbuzi. Nikaja wahubiria rafiki zangu wawili nikiwa chuo kikuu kuhusu kwa kitabu fulani. Niliwahubiria rafiki yangu wawili. Mmoja aliyekuwa anajua Biblia sana, anajua siku za mwisho, anaingia Danieli anachambua. Alikuwa MSDA hivi. Nikajua huyu ni kondoo. Huyu mwingine hajawahi enda kanisani, hata haelewi Biblia, hata anashangaa tuko wapi. Nikasema huyu hawezi kuokoka. Unaona huyu anapenda Biblia. Na ubiri, lakini nimejua huyu ataokoka, huyu haokoki. Maajabu ni kwamba ilikuwa kitambo sana, kitambo sana. Maajabu ni kwamba huyu wa Biblia hakuokoka, huyu ndiye aliokoka ambaye hakuwa anajua kitu chochote. Nikajua kumbe mbuzi wanajifanya wanajua Biblia sana lakini hawaishi. Lakini huyu kondoo hakuwa anajua kitu. Lakini alipojifunza akaishi, akaanza kuokoka, akalipuka kwa lugha, akajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini mbuzi alikuwa anajua paka maufunuo madanieli.
Ndio maana mbuzi huwa wanaonekana wanajua vifungu vya Biblia vingi, lakini maisha yao sio Biblia. Na kuambia ukitaka kujua ni mbuzi, maisha yako hayafanani na Biblia. Maisha yako hayatoki ndani ya Biblia. Na wale mnaodhani wataingia mbinguni hawataingia. Wale msiodhani ndo wataingia. Mafarisayo walidhani Wayahudi wote walidhani akina Paulo, Bartimayo na mitume wote hawataingia mbinguni. Ndio maana wakaanza kuwaua paka kwa mawe, paka na Stefano paka kwa mawe. Lakini akina nani waliingia? Ni hao akina Stefano na mitume wote Wayahudi Jehanamu. Waliodhani wataingia, waliodhaniwa kwamba wataingia ndo walitupwa jehanamu. Lakini walioonekana wamepotea, walioonekana hawawezi ingia, wanakufuru, wanauawa kwa mawe, wanakatwa vichwa, ndo waliingia. Glory be to the Lord. Hallelujah. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Thank you very much. Nafurahi sana kwa kitabu hiki ya kwamba nuru imekuja duniani na watu wakapenda giza kuliko nuru. Watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu. Haleluya. Hapo sikiliza, nasoma tena mara ya pili. Na hukumu ndiyo hii ya kuwa nuru imekuja tatarasika ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Yalikuwa, sio yamekuwa, yalikuwa. Yaani hata kabla ya nuru kuja duniani, matendo yao yalikuwa maovu. Sikiliza. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Yaani nuru ni nini? Ni mwana wa Adamu amekuja katikati ya wanadamu, ndo ulimwenguni. Kuna tofauti ya ulimwengu na ulimwenguni. Ni inamaanisha unaweza kutumia ni ama katika. Katika ulimwengu ama ulimwenguni ni sentensi moja. Sasa hapa unapaswa kubadilisha ulimwenguni utumie katika ulimwengu ndo upate maana ya wazi. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja katika ulimwengu, katikati ya wanadamu, na watu wakapenda giza. Giza ni nini? Ni dhambi. Gizani ndio mahali pa dhambi. Giza ni dhambi. Na watu wakapenda giza, wakapenda dhambi kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Nuru ni nini? Nuru ni utakatifu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa utakatifu umekuja katikati ya wanadamu, na watu wakapenda, na wanadamu wakapenda dhambi kuliko utakatifu, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa hiyo kinachokufanya kuwa mtakatifu ni matendo. Matendo maovu yanawafanya watu wanapenda giza. Yaani watu wanaishi katika dhambi wakitenda matendo ya dhambi na unakuwa unaishi dhambi. Kuishi dhambi haijalishi uwe kanisani uwe nyumbani. So long as unatenda madhambi madhambi, wewe ni mwenye dhambi. Hata uwe unakaa madhabahuni, wewe bado ni mwenye dhambi. Na dhamiri yako itakushuhudia kweli kweli, kinyume na jinsi ambavyo unajiweka na kupretend. Lakini your soul knows better that you are a sinner and you are prone to hell. You are going direct to hell. Hata wewe ndo una worship nini, we don't care. Heaven ina deal na matendo, sio vitu vya kujipendekeza. Nasema kuliko nuru maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Ndiyo, nuru hukemea matendo ya watu waziwazi. Nuru ni Kristo ambaye anakemea madhambi za watu waziwazi, anafunua udhaifu wa makanisa waziwazi, anaweka wazi midhambi za kila mtu. Ndio maana mtu akinisikia lazima injili yangu iwe inakuhukumu, inakukatakata kweli kweli, maana nayaweka wazi, nayakemea matendo yako, maana giza limekufundisha njia mbaya. Giza limejaa makanisani. Makanisa sio nuru, ni giza. Maana mungelikuwa nuru, wenye dhambi hawangekuwepo makanisani. Mngekuwa mnatoka nje kuenda kuwatafuta wenye dhambi, mkawaleta kwenye nuru wakatubu. Lakini sasa dhambi zimejaa makanisani, giza limejaa sana ndani ya makanisa. Haleluya! Hakuna uoga wa Mungu. There is no the fear of the Lord in the churches. Ndio maana the gospel is commercialized. Injili ni ya pesa, utakatifu ni feki tu, ni wa kujitakia na kutamka tamka kwenye mdomo wako kuwa ni mtakatifu, ila matendo yako, darubini ya Mungu inakupiga mwenye dhambi kabisa. Wewe unadhani utawaficha wanadamu mpaka lini? Utaficha mpaka lini ya kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu? Utaficha mpaka lini ya kwamba wewe ni mwenye dhambi? Utaficha mpaka lini usherati wako? Utaficha mpaka lini madhaifu yako? Hakuna dhambi mbaya kama kuficha. Aziungamaye dhambi zake atafanikiwa, bali afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama theluji, nyekundu kama bendera, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji ama sufu. Kwa hiyo lazima usemezane na Mungu. Acha kumficha Mungu matendo yako ya siri. Acha kumficha Mungu, maana Mungu anaona. Biblia inasema giza na nuru mbele zake ni sawasawa. Anavyoona gizani ndivyo anavyoona nuruni. Havina effect kwa macho ya Mungu. Mungu anatazama. Hata ukiwa ndani ya nyumba, tazama, macho ya Mungu yako kila mahali. Kwa maana Biblia imesema Roho wa Mungu yuko kila mahali. Utamficha mpaka lini? Uovu utakuangamiza, dhambi itakung'ata, dhambi itakuua. Haleluya! Dhambi itakumaliza na magonjwa. Ndio maana kansa inawapiga watu wengi, kwa sababu uafichaye dhambi zake, dhambi inavutia roho chafu chafu mpaka na magonjwa ya kutisha yasiyoweza kupona kama kansa. Haleluya, sai God masi. Kwa hiyo mtu ambaye anatenda dhambi huichukia nuru. Sio kwamba watu watanichukia kwa sababu nahubiri injili geni, na kwa sababu mtu akiangalia vizuri ataona namhubiri tu Yesu kwenye njia zingine, ataona kwenye njia zingine ni Yesu aliyerudi mara ya pili kwenye njia zingine. Haleluya! Maana roho ya mtu ikirudi si ni mtu tu. Haleluya Masihi. Kama Yohana Mbatizaji, roho ya Eliya ilivyorudi, si mwana wa Adamu alisema huyu ni Eliya? Yes. Lakini sasa kama hukuwa unampenda, unatenda dhambi, utachukia sana. Maana sasa hii ndio picha kamili ya huyo Yesu unayemwabudu, ndio hii ya kwamba dhambi, atendaye dhambi ni wa shetani, atendaye utakatifu ni wa Mungu. Hiyo ndio picha kamili. Wacha ile yako ya kwamba Mungu ni God is grace. God is grace. There is a grace right here. There is a grace. Hakuna. Mungu ni neema. Tuwavute wenye dhambi. Tafuteni kondoo aliyopotea. Kondoo hapoteagi. Mbuzi ndiye anapotea, maana husikia sauti za watu wengi. Kuna mchungaji mmoja akasema, sasa hivi kanisa hakuna upendo. Hakuna upendo kanisani. Mtu mmoja akipotea, kondoo, Yesu Kristo akasema, kondoo mmoja akipotea, utaacha 99 ukaenda kumtafuta mmoja. Kondoo hapo ilisimamia vitu vingi, ilisimamia paka na malaika.
Mungu aliwaacha mpaka malaika zake na makerubi akakuja kutafuta mwanadamu. Hiyo ndio maana yake. Sio kwamba mwenye dhambi ametoka kanisani unaenda kumtafuta, haimaanishi hivyo. Inamaanisha Mungu aliwaacha kondoo wengine. Kondoo ni utakatifu. Mungu aliwaacha malaika, maserafi, makerubi, wazee 24, akashuka kutafuta mwanadamu aliyepotea. Haimaanishi akatafuta mwanadamu aliyepotea. Ndio maana akaacha 99, yani akaacha miliki yake mbinguni, utakatifu wake na neema yake, akakuja kutafuta mwanadamu, umbile la mwanadamu lililopotea. Lakini maumbile yote 99 alikuwa nayo huko. Maumbile yote, malaika, makerubi, maserafi, wazee 24, waaminifu, viumbe hai, yote akaviacha vyote na akakuja kutafuta umbile la mwanadamu lililopotelea mashariki ya kuzimu, ambayo ni jehanamu. Sio kwamba mwenye dhambi amepotea. Kondoo huwa hapotei. Ukiona mtu amepotea kanisani ni mbuzi, hukumu ndio Mungu ndiye amemtoa. Kwa sababu kwanza atapotea kwa sababu gani? Amekwazika. Nani amemkwaza? Moja. Pili, atapotea kwa sababu gani? Kondoo, kanisa huwa ni mahali pa faraja kwa kondoo. Kwa hiyo ni vigumu sana kondoo kupotea. Yaani kanisa ndio mahali ambapo kondoo analishwa, anakunywa. Wewe unaweza potea jikoni ya nyumbani kwenu? Yaani kanisani ni mahali ambapo kondoo anatoa uhai wake, akikosa kuja anakufa. Kwa hiyo ukiona mtu amepotea, sio kondoo, ni mbuzi. Alipata hakuna malisho yake hapo, ameenda kutafuta matawi matawi, browsers. Ameenda kutafuta matawi matawi, maana aliona hapa kuna nyasi ya green sana, kuna nyasi nzuri sana. Ndio maana hata ukiota kwamba umeona nyasi ya green sana, ni malisho. Ukiona nyasi ya green nyingi nyingi, nyasi nyingi green pure vizuri, kumaanisha Mungu anataka kuanza kukulisha sasa neno lake, kukulisha. Ndio ukiona kwenye maono. Haleluya. Lakini kondoo hapotei, maana uhai wake upo kanisani, atakaa hapo. Sio ni mimi mtu akitoka kanisani siwezi nikakufuata tena tena, una hatari, huwezi ukarudi, hata urudi mwenyewe huwezi rudi kanisani. Haleluya, glory masi. Huwezi rudi kwa sababu sasa tumeijua asili yako. Sijali utoke kanisani uende ukae huko kwamba ameshatoka akarudi. I tell you the truth, nitakusimamisha ibada ikiendelea na kuambia simama uondoke uende ulikokuwa. Huruhusiwi hapa. Nenda na maandiko tofauti ukahubiri kwamba kondoo 90. Mimi najua kondoo ni wale watakatifu wa mbinguni na malaika na maserafi, viumbe vyote vya mbinguni viliachwa, kikakuja kutafutikana kiumbe kimoja, umbile la mwanadamu lililopotelea mbali sana mashariki ya kuzimu, alikotupwa Adamu na Hawa baada ya kutenda dhambi, akafukuzwa kwenye Edeni, akatupwa hapa. Ndio Mungu alishuka sasa kuokoa. Sio kwamba mbuzi akitoka kondoo atoki. Kondoo atakwazika, atalia, atabaki hapo. Kondoo atafanyiwe, atalia, atabaki hapo. Kondoo huwa hatoki mahali penye mchungaji huko. Na kama mko mfugaji wa kondoo, ukifuga mnyama kama kondoo, ukimlea vizuri na kukaa pamoja naye, utaona huyo kondoo ukitoka anaanza kulia, anaanza kutoa sauti akitazama unakokwenda. Yaani hataki uende, maana anajua wewe ndiye humlisha na kumnywesha. Haleluya. Hata tu ng'ombe akiona unaondoka ataanza kupiga sauti ili urudi, maana anajua wewe ndio humlisha na kumnywesha. Na ndio ilivyo, hata umchape kiboko utaona tena kondoo anarudi anakaa karibu nawe, na umemchapa kiboko baadaye ukamgombanisha. Ndio kanisani kulivyo. Mtu akikwazika akienda hasirudi, ni mbuzi. Hii neema ya siku za mwisho ni nzito.
Ndani ya mioyo ya watu. Mbuzi akikaa anaweza akabadilisha kanisa likakuwa mbuzi. Ni vigumu kumbadilisha mtu kutoka kwenye dhambi mpaka kwa uokovu. Lakini ni rahisi sana kumbadilisha kutoka kwenye uokovu mpaka kwenye dhambi. Maana kutoka kwenye dhambi mpaka kwenye uokovu kuna gharama nyingi sana zinazohitajika mahali hapa, ikiwemo maombi sana, neno lifundishwe sana, na akae kanisani sana. Vitu vingi vinahitajika hapa. Lakini kutoka kwenye uokovu kurudi huku, shetani hana gharama, hutoa vitu vyake kwa bure, so long as anashinda moyo wako. Kwa hiyo tumeachana, kondoo apotei, mbuzi na anapotea. Kondoo akwaziki, mbuzi anakwazika. Ndio kukwazika ni kawaida. Paulo alikwazika na Petro kukataa kukula na mataifa. Haimaanishi Paulo alimchukia Petro. Haimaanishi Paulo alikataa kwenda mahali Petro aliko, lakini alimwambia Kefa, unastahili hukumu. Petro angekuwa mtu mbaya angesema, Paulo, mimi niliachiwa kanisa. Mimi ndimi niliachiwa hekalu, si wewe. Kwa hiyo nakijua ninachokifanya. Ingekuwa ni mihubiri chenyu kinachojifanya. Mtu anaona tu yupo vibaya, lakini anang'ang'ania sifa sana kumliko Mungu. Mimi huwa naamini, siamini katika sifa, siamini katika dharau. Yaani mimi ni mtu ambaye sitataka sifa yoyote. Na sitataka yani I'm deaf to criticism. Also I'm deaf to praises. Mtu haezi nitukuza, oh, injili nini, nini. I'm deaf kwa hizo vitu zote, so long as I'm doing the great things. Lakini kuweni makini katikati yenu asiwepo gugu. Maana lazima gugu atoke. Siku za mwisho nasema mwana wa Adamu atakuja na kuyatoa magugu katikati ya ngano. Kwa sababu ninyi mkitoa gugu huwa linafanana na ngano kabisa. Unaweza ukang'oa ngano ukaacha gugu. Kwa sababu mna hukumu ya macho. Kwa maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, haji kwenye nuru, matendo yake asije akakemewa. Bali yeye atendaye kweli. Kweli ni nini? Baba waijue kweli. Yohana 17:17. Baba waijue kweli, neno lako ndilo kweli. Bali yeye atendaye neno la Mungu huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane waziwazi kuwa yametendwa katika Mungu. Yeye atendaye matendo ya Mungu atakuja kwenye nuru, maana anayapenda matendo ya Mungu. Lakini yeye asipotenda matendo ya Mungu, nuru haiwezi kumjilia. Haleluya. Ribresekelebasika. Haleluya. Baada ya hayo, nadhani nitaachia hapo. Kwa hiyo matendo yako ndo nuru, ndo giza. Maombi yako yatakavyotokeza utajua tu. Na pia tusiokoke kwa sababu ya wengine. Tusiokoke kueleweka na wengine. Are we together? Sitaokoka kwa sababu jirani ameokoka. Kwa sababu sijui jirani aliokoka kwa sababu ya nini. Sijui hesabu za jirani katika wokovu. Sijui hesabu za jirani. Hallelujah. Sijui hesabu za jirani kabisa. Ndio maana mimi hesabu ni zangu. Maandiko nasema piga hesabu kabla kuanza msingi wa nyumba. Usije ukashindwa kumaliza watu wakakucheka. Hesabu hapo, nina Roho Mtakatifu, nimejazwa neno, ninaliishi maandiko matakatifu, nimejazwa maandiko matakatifu, ninayaishi, nasubiri Roho Mtakatifu. Nimemwamini Kristo, nalitumia jina la Yeshua, nimeacha yote aliyoyahubiri tuyaache na kuyafuata aliyosema tuyafate. Hizo ndio hesabu za wokovu. Na utatoka ukiwa vizuri kabisa. Utatoka kama utetemeki. Mimi sitaki watu ambao wanaenda na upepo. Nasema ninyi mzidi sana katika kweli na kufika kimo cha Kristo, ili msiyumbishwe na upepo wa kila elimu za dunia.
Kondoo huwa hayumbishwi, kondoo huwa imara. Kondoo huwa hayumbishwi huku na huku na huku na upepo wa kila aina ya dunia na elimu za uongo na roho zidanganyazo, wakiikana imani na mafundisho ya kweli. Kondoo sio hivyo. Kondoo yupo imara. Asimamaye imara ni kama mlima wa Sayuni, hata tikisika milele. Haleluya. Tunapaswa kuwa imara. Mtu sio kwamba hivi hivi hivi. Funga masikio yako, funga macho yako, usimtazame nabii wa uongo, usisikilize pepo za duniani. Nenda Sayuni. Wokovu binafsi ni mtamu sana, maana hata majaribu yakikupiga hukimbii kanisani, huendi kumlilia mchungaji. Wewe mwenyewe hapo Mungu anakudirect. Haleluya. Asanteni sana, mpate kubarikiwa, mema yazidi kuwatangulia, rehema za Mungu ziwe kwako. Haleluya, glory. Mercy, mercy, mercy sana.